Napenda nitoe ushuhuda wangu kidogo, pamoja na kwamba wote mmesikia kwamba nimekuja kutoa shukrani, niwaeleze miujiza mikuu Mungu ambaye amenitendea. Kwa wale ambao mlikuwepo hapa tangu mwaka jana, kama mtakumbuka, kuna wakati mama Apostle Veda aliprophesize kwamba nitapata biashara ya zaidi milioni 40. Ilikuwa ni mwaka jana, nafikiri mwezi wa 9. Haikupita muda akaja mama Prophet naye akaprophesize vile vile kwamba utapata biashara ya zaidi ya milioni 40. Hivyo nimeipata kweli na sikuwa nimewahi kupata. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni jambo la pekee. Naomba tumsaidie, tumsifu wote Mungu na tumshukuru kwa matendo makuu aliyonitendea. Asante. Na pia nilivyoambiwa kupanda mbegu nilipanda kweli. Kwa hiyo na nyie mnaona kwamba mbegu ni kama ya hindi moja, lakini inatoa mahindi mengi. Kwa hiyo ningeomba Wakristo wenzangu na ninyi inapofika nafasi hiyo mfanye hivyo. Lakini pia si jambo la haraka kuja, inawezekana ukaja mwezi mmoja, miezi miwili, ukaona mbona muujiza wangu hauji. Lakini mimi ni tangu mwaka jana mwezi wa 9. Lakini hata hivyo sisemi kwamba Mungu amechelewa, bado amewahi sana. Kristo ni mfalme. Napenda nitoe shukrani zangu kwenu kwa karama alizoweka Mwenyezi Mungu ndani yenu, na napenda kuomba Mungu aendelee kuwapa karama hizo ambazo mmezibariki nazo. Na pia napenda kushukuru Prophet kwa karama iliko ndani yako. Nimemwona Mungu mahali hapa, bila kumsahau Apostle Vida ambaye tuko naye mara zote. Kwa hiyo mara nyingi, mara nyingine wewe haupo, lakini nakuwa na Apostle Vida, tunaendelea kuabudu na kumshukuru Mungu.